Na kufunika omi wazuka bero na mtemi dogo janja sikwami eta unwasla.
Kufuatia taarifa zilizosambaa kwamba msanii ambaye ni rais wa kundi la muziki la Tip Top Connection yenye maskani yake Manzese jijini Dar es Salaam, Madee amemwadhibu vikali msanii Dogo Janja kwa kile kinachoelezwa kuwa ni tabia yake ya kukataa kwenda shule. E-Newz imechukua hatua ya kumtafuta Madee na kuongea naye kwa ufafanuzi zaidi. Hapa Madee anaelezea kwa upande wake jinsi kisa hiki kilivyo.
Dogo Janja hajafukuzwa na mtu yoyote, wala mimi sijamfukuza. Na mimi nilipomchukua Dogo Janja nilijua tu sio kwamba nimemchukua kwa ajili ya music, najua nilikuwa nimemchukua kwa sababu ya maisha yake pia, ambayo kikubwa ambacho nilikuwa natamani akipate ni elimu, au sio? Dogo Janja amekataa shule, yani kaniambia kwamba hataki kusoma. Yeye kwa mantikio anataka kurudi Arusha. Mimi nikajua labda anaongea kwa hasira, kwa sababu jana yake usiku nilimwadhibu kwa sababu hajaenda shule kama wiki. Nikiwa kama mzazi mlezi na kila sababu ya kumwadhibu, kwa sababu miezi kama miwili iliyopita pia nilifanya hivyo mbele ya walimu wake, kwa sababu pia alikuwa hakwenda shule. Kwa hiyo sikudhani kwamba kufanya hivyo nakuwa nakosea, niliona niko right na ndio maana nikamwadhibu mbele ya watu wengi. Akaniambia kwamba nataka kurudi Arusha. Mimi nikajua labda ana hasira tu. Nikamuuliza, hivi kweli unataka kurudi Arusha au unataka kufanya nini? Nataka kurudi Arusha, kasisitiza.
Hapo kusema kihalali, yani yule jamaa huanza kusema hela ninayemdai, nimefanya show mikoa ni karibia Tanzania nimemaliza, na mimi yani kila show yangu nafanya milioni, umeona. Lakini sasa hela zenyewe hazionekani, unakuwa unafaidisha watu tu, ujue sijui nikwambiaje. Ujue kwanza Madiga ni alikuwa na show nyingi, lakini mimi nilikuwa na show nyingi, lakini mimi sina kitu chochote, umeona. Ile pale ikabadilisha magari tu, umeona. Sasa hivi anamalizia nyumba yake, lakini mimi yani alikuwa ananyonya, ni alikuwa mtu mzuri kwangu yani. Japokuwa mimi nimeachana naye vibaya, lakini kanambia mimi yani kanikia kinyongo yani.
E-Newz pia imeongea na baba mzazi wa msanii huyu na hapa anasema.
Mimi naitwa Abubakari Omari. Mimi nawaasa mashabiki wake wawe na amani na hakuna kitu chochote, ni mambo tu yametokea tu ya Kiswahili Swahili, lakini naamini atarejea shule na atarudi katika game za muziki kama kawaida na atarejea katika kundi lake la TikTok.
Taarifa tulizonazo zinaeleza kuwa Dogo Janja yupo safarini hii leo kuelekea jijini Arusha kwa wazazi wake, sababu kubwa ikiwa ni tukio hili ambalo limemshtusha wengi.
Lazima fegi. Sio pamoto au sio maraia.
See, I be rocking Louis, so shorties wanna do me. Have all these haters feeling so underdressed.
Baada ya kundi la Camp Mulla kukua kwa kasi na kujipatia shavu kubwa kabisa la kuingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za BET na kujinyakulia mkataba mnono na Universal Music Group, taarifa zinaongeza kuwa BET wameingia ndani zaidi na kuwafungulia kundi hili ukurasa wake mtandaoni ili kuwafanya watu duniani kote kuwafahamu vizuri zaidi. Ukurasa huu unahusisha taarifa mbalimbali za kundi hili na kulipatia jukwaa la kimataifa la kujiweka kimataifa zaidi. Kwa hatua hii tayari imeonekana kuwa Camp Mulla wamepata nafasi ya kusogea mbali zaidi kimuziki, hata kama ikitokea wakashindwa kulamba tuzo hizo ambayo ina ushindani mkali.
That.
All I know is swagger, is swagger.
Me, I keep it fresh on.
You're specially designed for me.
Mwigizaji maarufu wa Hollywood pamoja na mke wake ambaye wamefunga naye ndoa hivi karibuni, John Chinwe Anumba, wameweka wazi kuwa katika maisha yao mapya kama mke na mume wangependelea sana kupata watoto mapacha. Kitu kimoja ambacho binadamu amepewa uwezo juu yake ni kuwa na ndoto ya kupata watoto, lakini hana uamuzi ya hilo. Lakini kwa uamuzi wetu tunaomba kupata watoto mapacha, walisikika wakisema bwana na bibi Mokeme. Wawili hawa kwa sasa wapo katika tafakari kubwa kabla ya kufikia uamuzi wao ni wapi watakaofanya makazi yao, ikizingatiwa kuwa Chidi nyumbani kwake ni Nigeria na mkewe anaishi huko Marekani.
Heaven's number one creation.
Yo, yo, my name is Shadow Millionaire, man, aka Muzasura, man, mpaka mapoda, mpaka makarola, Ilbishene. I'm a daughter get king, sometime I gotta make me shadow, man. Tunacheka kishalo shalo, man. Say, swade, unamalizia vile kama kawa. Unacheki E-Newz, man, alafu burudani ndio sema maisha, man. Siwezi kuongea sana kwa sababu nikiongea mdomo wangu utakuwa unauma.
Burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Naangalia E-newz ndani ya EastAfricaTV. Ni mimi Dominic Nyalifa katika Hala 5 yetu, napo Joseph Shalua na Bibi Cheka hapo anatoa Hala 5. Hey, na waona mnapendeza. Naye kuna Sheila Ayubu anapa hai nyingi sana marafiki zake wa chuo kikuu Mzumbe Morogoro. Morogoro mji kasorobari mpo. Tunashukuru sana kwa Hala 5 zenu. Naye Robert na Albert wanasema One Love EATV. Na naona po beach sio mchezo. Okay, katika video Hala 5 yetu hawa washikaji kwa kweli wananifurahisha sana. Yaani kila siku hawaachi kutuma vituko vyao. Tucheki kituko cha leo wanasemaje hawa.
Hara.
Walikani jeusi hilo.
Niko na mnyamwezi wangu huku nini?
Shasi.
Anapika anakarangiza nini hapa? Tunapenda kuangalia E-newz na Dominic Hara. Ya high five baby. Asante anapika.
E-newz imeletwa kwenu.